Na ninazungumza na kwenye mtandao wanaume, na mimi nawakumbusha nyinyi kina baba wenzangu huko mlipo, mtakaponisikia, majukumu ya matumizi ni yetu. Ni kweli kwamba kina mama wakitusaidia baadhi ya nyakati ni khidma nzuri na ni ibada kwao, lakini tusijisahau majukumu yetu. Na kuhusieni kina baba wenzangu hivi, mmoja akimwaga maharage, wewe usimwage ugali. Mmoja akikosea na wapili asikosee, tusilipizane makosa. Mshike mkono mwenzio akikosea. Hilo nalisema kwa kina baba. Kina mama wameshanisikia sana hapa. Kina baba kuweni makini. Mkeo akichukia, akikuanza hivi, mwanamume gani wewe? Wewe naye usiseme unasema mimi mwanamume gani? Ukisema hivyo ujue utaharibu. Yeye akisema mwanamume gani, wewe mwambie miaka yote niliyoishi na wewe hii, hivi kweli mimi sio mwanamume? Ataanza kushuka chini. Kama alikwambia tena huna wema wowote, tangu nikae na wewe sijui wema, muulize kwa upole, umwambie hivi kweli ndugu yangu sina wema hata kidogo? Kipindi chote tulichoishi sina wema. Atarudi chini. Kama alipandisha akakwambia tena nataka talaka yangu, usimwambie nimekupa talaka 10, moja kampe na babako pia. Usiseme hivyo mwanamme, utakuwa sio mwanamme. Huyu kioo hiki kichukue taratibu. Kama ni mimi angeniambia nipe talaka yangu, mimi ningemkumbatia nikambusu. Angezimia pale, angesahau talaka, angesahau kila kitu. Na wewe fanya hivyo hivyo.